Akaja daktari mmoja wa Msasani akaja akaniangalia pale, akanichunguza.
Mm.
Kipindi hiko nimeshonwa kila sehemu, yani kwenye macho kote nimeshonwa kila sehemu. Mimi hata kuongea siwezi yani.
Mm.
Akaniambia Rashidi, akanichunguza akaniambia Rashidi wewe. Yaani aliniambia kabisa kwamba yani haja pindisha maneno ile dokta. Yeye akaniambia moja kwa moja, Rashidi wewe hauwezi kuona, yani macho yako tayari yani yameshaharibika, yani visu vimechoma, yani kila kitu hakuna. Kwa hiyo ina maana wewe hapa macho itabidi ufanye operation utolewe. Ndio mimi nikaanza kulia pale, kulia nikamwambia yule dokta, basi kama vipi inawezekana nipigeni sindano nisiamke kabisa hapa hapa. So mimi siwezi kuishi kwa maisha haya, so mimi na mke na mtoto.
Mm.
Unajua?
Mm.
Mimi na mke na mtoto, kwa maisha haya tena siwezi, nipigeni sindano hata ya sumu mimi nisiamke hapa. Yule dokta akakataa, akaniambia sisi hatuwezi kufanya hivyo Rashidi. Basi nikamwambia kama hivyo nitajidondosha hata hapa kitandani, ili mradi tu yani mimi hapa sielewi, mimi siwezi kuishi kipofu. Sasa akaja baadaye akaja daktari mwingine, sio kwa muongea, akaja mwingine akamwambia hamna, huyu mbona yani ili mradi unajua ile unafanya mradi kuniliwaza, hii mbona ataona huyu kuna vitu tutamwekea hivi hivi, huyu ataona. Nikamwambia kumbe nitaona, utaona. Hadi mama akija ananiambia mbona mwanangu utaona? Nimeongea na daktari mmoja akaniambia utaona. Nikamwambia sawa. Ndio nimekaa kaa pale, wakaja sasa kuna daktari mmoja alikuwa mzungu alikuja huyo. Akaja akaniangalia, huyo hajatoa jibu akaondoka.
Mm.
Akaja mwingine ndio sio ndio ameniweka wamenizunguka madaktari kama wanne wamenizunguruka. Ndio akaanza kuniambia sasa kwamba Rashidi bwana wewe ipo yeye wamenifanyia counseling.
Mm.
Tena wamenianzia mbali sana yani. Mpaka bwana haiwezekani uweze kuona tena uweze huko. Wewe macho yameshaharibika. Jicho moja tungeliwahi sema lilicheleweshwa hilo. Yaani ile asubuhi ile ungewaishwa huko tungekuwa jicho moja. Kwa sababu limecheleweshwa ile maana nilikuwa natoa maji kidogo kidogo. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo walichelewesha pale Mwananyamala.
Mwananyamala mimi niliwekwa kuanzia saa 12 yani. Yaani yule dokta alifanya yeye simfahamu.
Na umjui daktari? Hata jina lake hamjui. Ehe, baada ya kutoka nani hospitalini kawaje hapa nyumbani?
Baada ya mimi kutoka hospitali kwa kweli hapa nyumbani alikuwa anaishi mke wangu na mwanangu na baadhi ya shangazi ambao walikuwa wametoka kutoka mkoani nao wamekuja kwa ajili ya swala langu mimi.
Mm. Mm. Mm.
Niliporudi Muhimbili, niliporuhusiwa, nilipofika hapa, mapokezi kwa mwanzo mwanzo yalikuwa mazuri kwa kweli, yalikuwa mazuri. Akawa anajitahidi namna anipelekea maji chooni, naenda. Sasa akaanza kidogo kidogo, ananipelekea maji chooni, ananipelekea bila kopo. Nikimwambia mbona kopo hujaniwekea, anakasirika, anasusa.
Mm.
Basi mimi naamua kukaa peke yangu kimya. Kipindi hiko bwana mamangu naye ametoka, sababu mamangu mimi ni mgonjwa naye anaishi Mbezi.
Mm.
Naye akaja akawa anakaa hapa hapa. Na sasa mamangu swala hili likawa yeye linamuuma, ila akawa sasa hawezi kuongea kwa sababu kuna ndugu zangu wengine walikuwepo, kina shangazi walikuwepo. Sasa ilifikia tu akawa chakula ya hali mke wangu hali chakula.
Your wife. Mm.
Kikipikwa chakula hapa yeye hali anasusa.
Anasusa.
Mimi yani yeye alikuwa hatoi sababu maalum.
Kwa nini alikuwa anasusa?
Mimi nilikuwa sijaruhusiwa kula chakula sababu mimi tumbo langu bado bovu.
Mm.
Nilikuwa nakula vyakula laini hivi. Kwa nilikuwa nikiagiza labda viazi. Yeye yani yeye kipakule chakula hapo anakataa kula. Sasa mimi kama nashangaza mbona mke wangu hali chakula kwa nini? Akaniambia basi mimi hatujui. Nasikia?
Mm.
Ikaenda kwa kwanza mke wangu alikuwa hana tabia kutoka usiku. Alikuwa hana tabia kabisa kutoka usiku. Yaani mimi tangia naanza kukaa naye na miaka naye 3.
Mm.
Sasa akaanza mara anatoka usiku, anaweza kutoka hapa saa 1, akarudi saa 6. Sasa anajua sababu mimi sioni, kwa mimi siwezi kuelewa. Kumbe mimi nikikaa nikipapasa kitandani kama yupo nauliza sasa hivi saa ngapi? Ananiambia bwana sasa hivi muda fulani. Yeye akirudi nikimuuliza sasa hivi saa ngapi? Ananiambia labda saa 3, saa 2, kumbe sio, hiyo saa 6.
Mm.
Kuna siku moja iko ndo kaondoka toka mimi ndani nimelala na mwanangu, mtoto mwanangu, kwa sababu mimi nilivyoumia maumivu yangu mimi nilipopigwa visu sisikii, yani harufu mimi sihisi, yani mimi hata uweke nini hapo sisikii, sinusi.
Mm.
Kwa mwanangu alitoa haja ndogo kitandani akawa analia. Mimi nikaanza kumpapasa hivi na mbembeleza, nyamaza. Nyamaza, kumbe alikuwa katoa haja ndogo. Haja kubwa yeye.
Mm.
Akaja shangazi, ah wewe mzuri kajisaidia huyo. Kaambia ah basi msafishe. Shangazi akamtoka mama yake kwani yuko wapi? Ah mama yake sijui kaenda nimemtuma sijui vocha. Yani washangazi kwa wanafanya kama ile kunipunguza mimi hasira yani. Sasa ili mimi nisijue kama sasa hivi ni saa ngapi.
Mm.
Sasa nikaona sasa huyu kinachoelekea kuona anafanya hivi, afu mimi bado naumwa sijapona. Yaani hata mwezi bado sijamaliza. Nikaona sasa nikapanga huko je nizungumze naye kama yaani mimi na yeye wawili tu. Hii tatizo nini jue.
Mm. Mm.
Kesho yake usiku akaniaga. Baba Lati, mimi kesho naenda Mbande.
Kwa nani kwa Mbande?
Mbande kwa shangazi yangu mwingine anakaa Mbande. Nikamwambia na Mbande, kama basi utaendaje Mbande kati wewe ndio utakuwa ni dawa machoni.
Mm.
Sababu dawa yangu tulikuwa tunaweka dawa machoni kila baada ya masaa mawili. Kama ndo nikadaa machoni kila baada ya masaa mawili. Huko tena huko Mbande, na atanisimamia hapa.
Mm.
Mamangu ule mgonjwa yule, mgonjwa wa kansa, hawezi kukaa jikoni yule, hajaruhusiwa.
Mm.
Kubeba ndoo ya maji kupeleka chooni hajaruhusiwa.
Eh, bado eh.
Basi yeye basi kumwambia hivyo akakasirika. Akawa hajaniongelesha kabisa yani. Kweli kesho kuamka asubuhi kafunga safari amevaa au ameondoka. Mimi kidogo kimeniuma, nikamwambia mama, lakini mbona mke wangu ananifanyia hivi?
Mm.
Anajua sasa hapa ndo tabia nisimamie mimi, lakini anaondoka tu kama hivi nini, nikimwambia mimi nikikataa yeye anasusa.
Mm.
Mama akaniambia utaongea na shangazi zako. Kweli nikamwambia shangazi, shangazi akaniambia oh, nitamsema hata yeye. Akamwambia hata kama utamsema ndio ishatokea. Sasa ndio ingetakiwa basi angegairi angerudi muda ule haraka, hajarudi, kalala, karudi kesho yake tena.
Mm. Uko Mbande.
Mwenyewe akaniambia kalala Mbande, karudi kesho yake tena. Na kesho yake hajarudi asubuhi, karudi hapa jioni, yani kesho yake jioni. Hajui mimi nimekula nini, hajui mimi dawa kaniweka nani, yani hajui mimi nilifanya nini.
Mm.
Sasa kuna ndugu zangu kataka kumwekea kikao. Unaona wamseme. Mimi nikaona haina haja ya kumwekea kikao, ngoja mimi tu nizungumze naye mwenyewe.
Mm.
Na siku hiyo akalala ndani, kuamka asubuhi nikamwambia Mailati, kumaliza kazi zako na maongezi na wewe. Akamwambia haya. Akamwambia siku zake, akaniambia nishamaliza. Akamwambia tukakaa ndani wawili tu.
Mm.
Yani ile sitaki hata watu wajue kama sisi tunagombana ndani. Nikamwambia Mailati, mbona sasa umebadilika? Mbona unanifanyia hivi? Kwani tatizo nini?
Mm.
Anijibu, yeye kanyamaza kimya. Mimi sinaongea na wewe nijibu. Basi kama umeona mimi labda hapa mimi tena sasa sikufai, wewe chukua kila ulichokuwa nacho ondoke, kwa sababu mimi hapo ukisema ukae hivi utakuwa unanitia mimi mawazo, mimi ubofu wangu mimi sijaumwa, mimi nimejeruhiwa.
Mm.
Kwa hiyo ukisema mimi nikae na mawazo mengi nitapata stroke yoyote.
Mm.
Yakashusha pumzi ile, umemaliza. Unaona?
Eh.
Sasa mimi kwanza mimi kwangu namjua. Kwa alifanya vile tu nikajua da hapa suka ni nyali, yani sijui kanifanyaje.
Mm.
Nikamwambia mama yake, mbona unanishia mimi pumzi hivyo? Tukaongea taratibu, akaanza sasa kupandisha sauti ndani, ugomvi kwa mkubwa. Yaani kipindi mimi hata nyuzi sijatoa bado.
Natoa.
Nani bado mbichi, yani vidonda bado. Unaona kama mara yake mbona mimi naongelea wawili unaanza kutoka nje huko unapandisha sauti, unataka kumfaida nani? Ndio nishakwambia mimi humu siondoki, si unanifanya lolote, unajua? Yaani kama yani maneno makubwa yani sasa mama yuko amekaa chini anaangalia ile movement.
Eh? Eh.
Kama mara tunajibu mimi hivyo. Sasa kama vile yeye akanisogelea akanitia kipepsi, yani akanisogelea mpaka kwenye kifua changu. Kama unataka kunipiga nipige.
Mm. Do.
Sasa mimi nikiwa nikisema nimpige na hapa mimi nina nyuzi ninyoshe mkono. Kama mimi siwezi kukupiga.
Mm.
Wewe unaona nipige sasa. Mama akachukia ile. Mama wewe Malati, mzee anaumwa, usimsogelee hivyo. Ongea naye taratibu.
Mm.
Ugomvi ukaambia kwa mama tu, wakaanza kupigana na mama.
Usiniambie.
Ngumi na mama.
Do.
Na wapigana sana. Sasa mimi nikawa siwaoni, nasikia tu ile vurugu lile.
Nani hakuwepo ndugu wengine?
Hakuwepo, yani hapo hakuwepo, yani kopo yeye na mdogo wake na mamangu na mimi. Kupigana sasa mimi kanalia, hao wanapigana mimi. Sasa machoni kwa vidonda vijapona, kwa macho yakavimba.
Mm.
Ndio akaja majirani wakagombolezea, mara akaja baba mdogo. Baba mdogo akakuta tayari pale wanaanza kupeana maneno makali. Mama alikuwa anaongea mpaka analia na yule mwanamke anatoa maneno makali. Mama akiongea anafanya yaani anamjibu kama vile nyodo fulani.
Mm.
Sasa mimi nikawa nimechukia ile, yani nimechukia mpaka nasikia vibaya, unajua? Mimi mamangu sija kumnyosha hata kidole.
Mm.
Afu yeye anapigana na mamangu hapa anamjibu vile mamangu. Nikaona mimi huyu jamani huyu mimi hapa huyu. Huyu yani mimi sitaki kumuona. Sababu huyu yeye akae sitaki kumuona.
Sawa sawa. Haya maamuzi mazuri hayo.
Sababu kwanza hajawahi kunicheza hata siku moja, tangia mimi nakaa naye. Na nilikuwa nakaa naye vizuri, yeye alikuwa na mtoto wake mkubwa tu ambaye wa kufikia mkubwa tu. Ana miaka 5.
Ah, ulimzaa mtoto yule.
Nilikuta na mtoto na nilikuwa nakaa naye, nilikuwa namsomesha mwanae. Lakini yeye yuko anataka mambo kama haya, mimi sitaki kumsikia hapa. Ndio kweli akaondoka, akaja akachukua vitu vyake ndani, kaondoka na maisha yake sasa.
Na mtoto yuko naye yeye.
Mtoto mwanzo anaondoka na yeye, alipoondoka na yeye sasa akawa ananikomoa kwa kila siku anakuja kudai hela matumizi kwangu mimi, ananipigia simu, nipe hela, mimi hapo naumwa sijapona.
Ah. Mm.
Yaani sio mpaka nimtumie hela, mpaka mama mdogo alikuwepo, nikamwambia mdogo basi mtumie mara hata nilikuwa na simu hela kwenye simu kama 10,000. Kama mtumie hata 7,000 kwa sababu kaniambia kule mtoto Njaa inamuuma. Sasa akawa ananikomoa, yaani akaja kunikomoa akaa siku mbili ananipigia simu. Hela sina huko. Tumie hela mwanao ale. Sasa mimi nikaona basi isiwe tabu, kwamba mlete mtoto.
Akamleta.
Akamleta hapa mtoto, akaondoka. Mimi nikapiga simu kwa mama Mbezi, wakaja kumchukua dada zangu, kwa ilikuwa huko Mbezi kwa mama.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Ailati Rashid.
Eilat. Na majina jamani, Eilat.
Ana miaka 2, Ailati.
Ailat.
Sasa hivi ana miaka 2.
Eilat Rashid. Ndiye dada kwa nani?
Nani?
Msichana kwa nani jina lake au Latifa.
Huyu anaitwa Latifa.
Latifa nani?
Latifa Abdalla.
Kwa wapi mtoto?
Huyu tumekutana hapa hapa. Ila kijijini kwao anatoka mtu wa Mtwara, ni Mmakua.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Rashidi kijana ambaye alikuwa akifanya shughuli zake akiwa mzima wa afya, leo hii ni kipofu, hawezi kufanya chochote tena, hawezi kuona tena, anaishi kwa kutegemea misaada, na kama ulivyomsikia mwenyewe, mkewe naye amemtoroka.